Njoo. Natambua umeshajua siri yangu yote. Sasa basi, ukitaka kuishi kwa usalama, unyamaze kimya. Na ole wako nisikie umemwambia mtu.
Haki ya Mungu tena mimi sijaona kitu chochote. Haki ya Mungu mimi sijasikia kitu chochote haki ya Mungu tena.
Uwe umeona au hujaona. Nikisikia umemwambia mtu, nitakachokufanya.
Mke wangu,
Beme wangu.
mbona umechelewa sana toka uniage? Na hii sio kawaida yako. Na halafu mbona kama nilikuwa nasikia unazozana na mtu huko nje, kuna tatizo?
Hamna shida yoyote, kuna jirani tu nilikuwa nasalimiana naye hapo nje. Toa hofu kabisa mume wangu.
Maana nilikuwa nasikia maneno maneno nikajua labda kuna shida. Si unajua mimi mume wako sipendagi malumbano malumbano, napenda sana amani.
Mimi nipo kama wewe tu mume wangu. Sipendi tugombane na majirani, napenda tuishi vizuri kabisa na amani hapa mtaani. Kwa hiyo toa hofu.
Basi sawa mke wangu, kama hakuna tatizo haina shida. Vipi lakini ulipoenda?
Nilipoenda huko nashukuru Mungu nilichokifuata kimefanikiwa na amani ipo kabisa. Sijui wewe nilipokuacha hapa nyumbani.
Mimi nilikuwa mpweke tu, naona muda unazidi kwenda, alafu mke wangu haurudi. Yani si unajua mimi bila wewe.
Basi ndio hivyo nisharudi.
Kwani una shida gani? Mbona hivyo?
Nimemshuhudia kwa macho yangu. Bonge moja la dude. Joka linabadilika hivi linakuwa kubwa linaingia ndani.
Hivi una akili sawa sawa wewe? Huyo nyoka umemuona wapi?
Si yule wifi yako yule? Yaani hivi kabisa anabadilika hivi linabadilika hilo linakuwa kubwa hilo. Bonge moja la joka. Yule wifi yako sio mtu mzuri.
Umeanza kuchanganyikiwa eh? Wifi yangu ninayemfahamu mimi ni binadamu. Leo unaniambia anageuka nyoka. Hivi kweli vinaingia akilini?
Haya tunayoongea haya ni siri baina yako wewe na mimi, asije mtu mwingine akajua. Mimi nimemshuhudia kabisa nyoka anaingia ndani hivi, wifi yako yule mwembamba mwembamba yule. Hii ni hatari. Bonge moja la dude hivi kabisa linaingia ndani hivi. Mimi naondoka.
Jamani, kweli jua linawaka. Yaani mpaka watu akili zinageuka. Mke kama mke. Naona umetulia wifi yangu. Wifi yangu ya faida wewe. Unajua kwamba mimi yaani kakangu kafanya jambo la maana sana kuoa. Kwa sababu kama unavyotuona sisi wenyewe tuko wawili kama macho. Kama unavyotuona hivi. Kwa hiyo ndugu yangu alivyochukua jukumu la kusema mimi na dada nataka nioe. Nikasema sawa sawa. Kwa sababu umetuongezea familia. Yaani huko kote mtaani huko tunakupita huko. Yaani watu wanasema jamani mke wa Eli mpendeza, mke wa Eli mpole, mke wa Eli mstaarabu. Yaani mimi sasa bichwa kubwa kama pantoni hizo sifa.
Wifi naye. Wifi bwana, maneno yako.
Ila tuache masiara. Unajua wifi yangu mzuri. Alafu sasa mpole, yaani una mambo mengi, unajua? Ila mimi kuna kitu nataka nikuulize wifi yangu.
Niulize tu.
Ila achana nacho bwana.
Wewe naye wewe mambo yako.
Ngoja nipumzike kidogo bwana, mimi niko ndani.
Wewe naye wewe mambo yako.
Baadaye bwana, niko ndani.
Ndugu yangu vipi?
Kaka, fresh lakini sio fresh. Unajua bwana, mimi kiukweli kabisa mimi kuna kitu kinanitatiza. We mwanaume, tumeumbwa na hiki hapa hiki. Kazi ya hiki ni kuhifadhi vitu. Swala lipo kwa shemeji
Yaani unamaanisha mke wangu mimi?
aswa. Mke wako nimemshuhudia. Mke wako anabadilika. Yaani yule mke wako sio kiumbe kizuri.
Mimi mbona sikuelewi? Yaani sio kiumbe kizuri kivipi? Maana mbona kama unanizunguka yani, hebu nenda.
Wewe nitafute mimi, baadaye tutalizungumza hili swala. Mimi ngoja niende hivi bwana.
Hapana. Haiwezekani. Kitu umeshaniambia. Wewe nielezee kama tatizo ni zito, tujue tunalihangaikia vipi.
Ushaniambia mke wangu anabadilika. Mara sijui sio. Hebu nielezee kwani kuna shida gani?
Sawa. We mwanaume, hii tunaongea hapa ni siri kwa sisi watoto wa kiume. Kuna siku mimi nilikuwa nakuja kwako. Kuja hivi, naangalia mbele, naona nyoka anatembea hivi. Mara kidogo ile nyoka kabadilika. Kawa shemeji. Mke wako wewe ni nyoka.
Haiwezekani. Mangala bwana. Hivi una akili timamu kweli? Yaani mke wangu mimi ageuka awe kuwa nyoka? Mangala. Wewe unajua mimi mke wangu nina mwaka naye wangapi sasa hivi? Eh? Hajawahi kuwa nyoka wala hata sio nyoka hata kugeuka kuwa mjusi. Leo hii unaniambia eti mke wangu umemuona kageuka nyoka. Ah. Hicho kitu hakipo ndugu yangu.
Sikiza nikwambie. Unatakiwa uchunguze kitu kimoja. Mke wako ashapata mimba hizi tatu. Na mimba zote mke akipata tu mimba, huwa mimba zile hazieleweki eleweki. Hivi ushawahi kujiuliza hili swala?
Sawa, mke wangu alipata mimba tatu. Na hizo mimba ziliharibika. Lakini mimi najua ni mipango ya Mungu. Muda wetu bado. Mungu akisema kwamba tuwe na mtoto tutakuwa na mtoto. Lakini ukisema eti kwamba mimba zimeharibika eti kwa sababu mke wangu ni nyoka, hilo swala mimi siwezi kukubali. Ingekuwa labda mke wangu nimemuoa jana au juzi, niseme sijui tabia yake. Mke wangu na miaka naye kibao. Leo uje kuniambia nyoka.
Sikiliza, wewe mimi ndugu yangu. Mimi nimeacha watu kibao kwa nimeacha mizunguko yangu nikana kutafuta wewe. Lengo mimi ni kukwambia. Na hili jambo ni siri baina yangu mimi na wewe. Wewe endelea kumfuatilia shemeji. Waswahili wanasema za mwizi 40. Kuna siku tu 40 yake itafika. Mimi ngoja nikuache bwana, nilikuwa naenda kwa mzee Kitimbu huko bondeni huko. Kuna vitu naenda kuangalia kidogo vya shambani kwangu.
Sawa.
Tutawasiliana.
Basi poa, hamna shida.
Inatakiwa muangamize haraka sana, kwa sababu ameshajua siri zako zote kabla haijawa matatizo kwa upande wako. Kwa hiyo umeshindwa kukaa na kitu moyoni, si ndio? Si nilikupa onyo? Nilikwambiaje? Nakupa nafasi ya mwisho, ole wako umwambie mtu nitakachokufanya.
Mangala, yani huwezi amini ile dawa ulionipa, nilivyoenda tu kuiweka, haki ya Mungu nimeshuhudia kila kitu. Yule sio mwanamke na sio binadamu, yani ni bonge la joka jamani.
Yaani ule usembe ule nilochanganya na unga ule. Ule ndio umesababisha umkamate, na ule mimi nilipewa na marehemu babu yangu Mzee Mwinyi Mangala. Fundi huyo, hatari huyo.
Sasa hivi itakuwaje? Kwa sababu sisi ni binadamu, yule ni nyoka, na kibaya zaidi namuwaza ndugu yangu ambaye analala naye kitanda kimoja, si atatuzuru jamani?
Hey, yule ni Nagin. Yule ni Nagin yule. Sasa hapa lazima tuweke mipango. Tuweke namna ya kumteka. Mimi nina mbinu.
Yaani nikupe mbinu kama mbinu za kivita. Sasa itabidi unifate.
Nikufuate tena?
Twende chumbani.
We Mangala, mimi sitaki kuchuzwa chumbani tena jamani.
Naenda kukupa mbinu mbadala za kumkamata yule ni Nagin. Hey, twende.
Mangala, Mangala. Mangala.
Twende.